Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Eunice Njau. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Napenda kuwaletea kipindi pendwa, tujadiliane kwa pamoja, tushauriane kwa pamoja. Ni kipindi kizuri ambacho tutaendelea nacho na Mungu ni mwema, atatusaidia. Napenda kuongea na wewe mwanamke mwenzangu. Kuna mambo mawili matatu napenda tujadiliane kuhusu ndoa zetu. Ukiwa kama mwanamke uliopo ndani ya ndoa yako, napenda kukupa mambo kadhaa ambayo yatakusaidia katika ndoa yako na jinsi ya kumhendo mme wako au jinsi ya kuishi vizuri na mme wako. Na topiki yetu jioni ya leo ni topiki ambayo inaongea kuhusu mwanamke ambaye ukitaka kuwa malkia ni lazima umfanye mme wako kuwa mfalme. Ukitaka kuwa malkia ni lazima umfanye mme wako kuwa mfalme. Sio lazima mme wako awe na kazi kubwa sana, sio lazima awe mbunge au waziri, lakini anaweza akawa ni kazi ya kawaida kabisa. Anaweza akawa anafanya vibarua, lakini ukimfanya kuwa mfalme katika nyumba yake, na wewe utakuwa automatic malkia. Ukimfanya kuwa mfalme katika nyumba yako au nyumba yake, automatic na wewe utakuwa malkia. Mfano, Vashti alikuwa ni malkia. Ukiangalia katika Biblia, katika kitabu cha Esther, utaona mfano mzuri. Vashti yeye alijitengeneza muonekano wake wa nje, alijilemba vizuri, alijitengeneza. Hata katika jamii alionekana kweli ni mzuri wa sura, lakini ndani yake hakutengeneza undani wake, utu wa ndani hakutengeneza. Ulikuwa ni utu ambao haufai kabisa katika jamii, kwa mmewe haikufaa. Na kwa sababu hiyo Vashti alimdharau mme wake, hakuonyesha kabisa heshima kwa mme wake. Na kwa sababu hakuonyesha heshima kwa mme wake, hata Mungu mwenyewe alimkataa, kwa sababu mfalme alikasirika naye. Kuna wanawake wengi siku ya leo, hata ukikaa ndani na mme wako ndani ya dakika 2 unakuwa na maneno makali, maneno magumu, unakuwa hauna utu, unakuwa hauna ile hali ya kumtia moyo mme wako. Labda ametoka nje huko, huku nje kuna mambo mengi yanaendelea kabisa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili. Ametoka nyumbani asubuhi, ameenda kutafuta kibarua, amerudi hajapata kazi. Na wewe ukiwa kama mke wake, labda una biashara yako, labda una fedha, labda una hiki, lakini hujamtia moyo, hujamwambia kuna kesho baba, usijali, kesho ukitoka utapata. Unamuonyesha kumdharau hata mbele za watoto wake. Hicho kitu huwa kinawaumiza sana wanaume, na ule umalkia wako unakuwa haupo tena. Unakuwa wewe sio malkia, unakuwa ni mtu ambaye umeoza kwa ndani. Wewe ni mtu ambaye mwenye harufu mbaya kabisa, lakini umejitengeneza kwa nje. Muonekano wa nje unaonekana ni mzuri kabisa, lakini ndani yako hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tujitahidi kama wanawake. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, na mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Ni vizuri tuwe watu wa maombi, ni vizuri kumwomba Mungu akusaidie, kwa sababu Vashti, ukiangalia Vashti yeye alivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, kwa sababu mfalme Ahasuero alikuwa ni mfalme katika nchi ile, alikuwa ni mfalme, lakini yule mfalme alifanya karamu kwa sababu alikuwa katika miaka 3 ya utawala wake. Akaamua kufanya sherehe, akawaalika viongozi wa nchi, alialika maakida, lakini ikafika siku ya saba akatamani kualika mke wake ili amuonyeshe, awaonyeshe wengine kwamba ana mwanamke mzuri. Na kwa sababu Vashti alikuwa ni mzuri wa sura, lakini ndani yake hakukuwa na uzuri, alikataa kusikiliza wito wa mfalme. Alikuwa ni jeuri. Mfalme alipowatuma wale maakida wakamuite, alituma maakida waende wamuite mke wake ili aje awaonyeshe wale wakuu, awaonyeshe. Na ukumbuke kukiwa na sherehe kama ni katika nchi fulani, Lazima kuwe na mawaziri, lazima kuwe na viongozi wa nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo yule Vashti alidharau ule wito. Kumbuka, hakumdharau tu peke yake mfalme, alidharau na taifa lote, alidhalilisha taifa nzima. Na wewe kama mwanamke unapomdharau mme wako, unadhalilisha jamii, unadhalilisha ukoo, unadhalilisha kanisa la Mungu, unadhalilisha taifa lako, kwa sababu mwanaume akiwa pale, Mungu amemweka kama kichwa cha familia. Na kumbuka, Kristo Yesu ndiye kichwa cha kanisa. Sasa kama Kristo Yesu ndio kichwa cha kanisa na mume ni kichwa cha familia, unatakiwa umuheshimu, unatakiwa umuonyeshe upendo. Kumbuka naye mme wako ana mahitaji yake, kuna mahitaji yanayo, atamwambia nani? Kama wewe mama ni mkali, unatakiwa kumsikiliza mme wako mahitaji yake binafsi alionayo. Ukiwa rafiki yake, ukiwa unamsikiliza, atakwambia mambo ambayo anayahitaji na yeye. Sio wewe peke yake uliye na mahitaji. Kumbuka naye huyu ni mwanadamu, naye ana mahitaji yake pia. Kuna vitu ambavyo anapitia, anashindwa amshirikishe nani, lakini kama uko pale unampa sapoti yote, ukiwa kama malkia, ukiwa kama mtu anayeheshimika, atakuelezea kuna moja mbili tatu ninayopitia, niombee mke wangu, na wewe utamshauri na atakusikiliza. Amen.